Endelee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea na utangulizi wa Surat Yasin katika fadhail za Surat Yasin, na tukasema hakuna katika sura ambayo ndani yake watu wameikhtilafiana kutoka zamani mpaka hivi karibuni mpaka sasa katika fadhail za baadhi ya sura, fadhila zake na hadithi kwa sahihi au si sahihi. Malumbano makubwa katika baina wa ahli ilm kuhusu jambo hili. Na tumesema jana hadithi kadha wa kadha, watu walioziona kwamba hizi hadithi zimetoka riwaya kutoka kwa Abu Dharr, kutoka na Bibi Aisha, kutoka na nani, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kadha kadha, rawahu fulani au fulani au fulani, ikiwa rawahu At-Tirmidhi au rawahu Ibn Majah au Al-Baihaqi au rawahu Ahmad bin Hanbal au wengineo, wengine hata hadithi za Bukhari ametaja, lakini maulama wa hadith katika ilmu alhadith wanasema kuhusu Surat Yasin hakuna hata hadithi moja iliyosema kwamba ni hadithi iliyokuwa sahihi. Mmoja katika maulama hadithi ambaye anaitwa Abu Ishaq Al-Huwaini, huyu mutakhasis sana katika hadithi za nini, za ilmu alhadithi yani. Naye pia anamnukulu Sheikh Al-Albani ambaye anajulikana kwamba ni katika watu waliobobea katika ilmu hadithi, Mwenyezi Mungu amrehemu, alioziandika hadithi dhaifu mbali na hadithi sahihi mbali katika vitabu vyake silsila ahadith dhaifa tu ziko. Na huyu Sheikh Al-Huwaini anasema hata maulama wengi wa tafsiri hawajazipuuza hadithi dhaifu katika kuelezea fadhaili za aya mbalimbali. Katika tafsiri zao wameingia kuchukua hadithi dhaifu, na hata kataja majina. Kwa mfano, nafikiri jana tulitaja wenye kufasiri Qurani kina Imamu Razi na Zamakhshari, Ibn Atiya na Abu Saud na Nasafi, au katika mufassirin wa mwanzo, karne za mwanzo, ambao wamechukua hadithi dhaifu katika tafsiri zao. Lakini anasema yeye Imam Huwaini anasema kidogo yenye uzito katika hadithi hizi sura nini, hadithi yenye kusema Yasin qalbul Quran, Yasin ni moyo wa Quran. Lakini hata hivyo anasema hakuna ilikuwa sahihi kabisa, wala au kusema kwamba kuifikisha stage ya nini hadithi jayyid, hadith hasan ambazo zina uzito fulani, ila hadithi hii na someni hadithi ya mautakum pia ina uzito kuliko hii. Anasema fi hadha alhadith iqra'u Yasin ala mautakum. Al-Khuwaini pia anasema walau sahha hadha, maana nini? Lau ingelikuwa sahihi hadithi hii, anashaka nayo, lakini anaanza kutia uzito katika hata hii aya hii kwamba nini, iqra'u Yasin ala mautakum walau sahha hadha fa ahlu ilmi hamalu ala qira'atihi, watu ilmu wamefasiri na kuelezea wengi wao kwamba kusoma kwake hii iwe ala almuhtadhir, yule mtu ambaye yuko katika kauli za mwisho za kukata roho, almuhtadhir. Na wengi wamesema hivyo, kama jana tumesema Daktari Muhammad Ratib Nabulsi pia amesema hivyo kwamba katika ashraful maut, katika time za nini za kutoka roho, lakini sio kwa kufa. Hata katika Surat Yasin nasoma liyundhira man kana hayyan, mpe indhari na kumwonya yule alikuwa hai.
Wayahiqu alqawlu ala alkafirin. Kwa hivyo hii dalili ya kuonyesha kwamba nini, kwamba hadithi ziko nyingi kwa ile kufadhilishwa kwa sura hii kama tulivyoona, eh. Kwa hivyo tutasoma leo pia, tutawacha Yasin, tutasoma baadhi ya hadithi ambazo ziko ambazo zimetaja katika baadhi ya sura zilizokuwa sahihi kabisa, na amesahihisha maulama hadithi wengi na hasa Imam al-Albani. Nasema inna suratin fi al-Quran 30 aya, sura ya Qur'ani aya 30, hadithi bila kupingwa. Shafi'at li sahibiha hatta ghufira lahu, inamwombea shafaa mwenye kuisoma mpaka anaghufiriwa. Tabaraka alladhi biyadihi almulk, Suratul Mulk haina pingamizi. Sasa labda tutizame kama katika hadithi zenye kutia uzito baadhi ya sura, hadithi sahihi zote hizo, basi utaona kwamba hadithi nyingi, sura nyingi zimetajwa na usahihi wake katika fadhail, fadhila za nini, za hadithi. Kwa mfano tutasoma baadhi ya hadithi leo, tutatazama zile sura kadha kadha ambazo nini zina usahihi wa nini wa hadithi zake. Anasema عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، anasema Ibn Abbas anasema bainama Jibril qa'idun 'inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wakati Jibril alikuwa amekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sami'a naqidan min fawqihi farafa'a ra'sahu, amesikia ukelele, sauti kubwa sana juu yake, akainua kichwa chake akasema Jibril, hadha babun min as-samaa futiha al-yawm. Unaona kufunguliwa kwa mlango umefunguliwa leo tu, leo siku special leo, siku ya hafla kubwa leo umefunguliwa. Futiha al-yawm lam yuftah qat illa al-yawm, haujafunguliwa kabla, umewekwa special kwa ajili ya kufunguliwa leo, illa al-yawm. Sawa eh? Anasema fanazala minhu malak, kutokana na mlango huu akatoka malaika. Fanazala minhu malakun faqala, akasema hadha malakun nazala ila al-ard, malaika huyu ameshuka, anashuka ardhini huyu, lam yanzil qat illa al-yawm, hajashuka kabisa ila leo. Fasalima waqala, akamwambia Jibril, anambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, abshir abshir, nakupa hongera, bushra, abshir binurain utitahuma, nakupa hongera kwa nuru mbili umepewa ya Muhammad ya Rasulullah. Lam yu'tahuma nabiyyun qablak, lam yu'tahuma nabiyyun qablak, hajapewa mtume yote kabla yako. Fatihatul Kitab, sura al-Fatiha, Fatihatul Kitab wa khawatima suratul Baqara, na mwisho wa suratul Baqara, amana rasul mpaka mwisho eh. Lan tuqra biharf minhuma illa utitahu, hutosoma chochote katika harufu yoyote katika hizi aya ila utapewa kile chenye kustahiki kupewa kwa mujibu wa kusoma kwako. Hii rawahu Muslim, Imam Muslim, na amesahihisha Albani katika Sahih at-Targhib wa Tarhib. Halafu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma unzilat fi at-Taurah wala fi al-Injil wala fi az-Zabur wala fi al-Furqan mithlaha, haijashushwa la katika nini Taurati wala Injili wala Zaburi wala Furqan mfano wake. Wa innaha sab'an min al-mathani, hizo ni saba, aya saba za kukaririwa na kupitiwa tena na tena. Wal-Quran al-Azim, na hiyo peke yake ni Quran azim.
Bimanzilati alquran alazim. Na nini Quran alazim? Na sura Fatiha alladhi utitahu, ambao uliopewa ya Muhammad. Hadithi hii Bukhari na Muslim wameeleza katika fadhila za nini za sura al-Fatiha. Na taban Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi qudsi hii pia ina usahihi wake, na hii utavyojua kwamba hadithi hii, sura hii sura al-Fatiha a'zamu sura kwa hadithi kadha kadha za sahihi, ama hadithi zisizokuwa sio sahihi dhaifu chungu zima kuhusu sura al-Fatiha. Chungu zima ziko hadithi kuhusu nini sura al-Fatiha ambazo si sahihi. Lakini hadithi hii qudsi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, qasamtu as-sala baini wa baina abdi nisfain. Qasamtu sala, nimeigawa sala baina yangu mimi na baina mja wangu nusu mbili, nisfain. Na sala hapa biqasd surati al-Fatiha, kwa sababu hizi haya maneno yanaazimana, yanapeana. Unaposoma Fatiha ukaita sala, na unaposoma sala ukaita Qur'an. Tazama hapa nasema sala bimaana nini? Al-Fatiha. Wa dalili aya hadithi inayofuatia. Na kule tunaposoma katika surati Isra, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi layl, simamisha sala liduluki shams, sala dhuhuri, inaanza kuinama jua baada ya kusha kutoka kisogoni inaelekea upande wa maghrib, dhuhuri imeingia saa 6 na au sio, ila ghasaqi layl, mpaka kiza cha usiku. Na tunajua sisi salatu al-maghrib tunasali baada ya jua kuzama, lakini ule wekundu wekundu unaobakia ule bado inaonyesha katika salatu maghrib time zake ndogo, lakini isha bado haijaingia. Isha inaingia wakati gani? Inda ghiyab ash-shafaq al-ahmar, ule wekundu wekundu ukiondoka kabisa kukaa kiza, isha imeingia. Tusigombane, huyu anaadhini saa 1:30, huyu anaadhini mbili kasoro dakika 20, mbili kasorobo, huyu sahihi na sahihi, madha kushakuwa kiza. Kasimame furudhani, utizame, unaona hata ishara wekundu wekundu kidogo, la idha dhahaba ash-shafaq al-ahmar, tushaingia saa isha. Na time hizo ilikuwa hakuna saa kwa dakika. Saa 2 kasoro dakika 14 unaadhini sasa hivi, ngojea mpaka ifike kasoro dakika 16 unaadhini, ngojea mpaka ifike 15. Hiyo dakika moja sasa imekuwa maanake kama ushaharibu adhan. La wallah, sio hivyo. Lakini kila ukichelewesha kidogo, hata kisa kikazidi kuingia, badala ya kuadhini saa 2, mbili na robo, hamna neno. Kwani zamani zama za masahaba na karne zilizokuja baadaye hawakuwa na dalili hizo, kwamba hata kwamba ndio sekunde kwa sekunde watu wanakwenda kwa sekunde nzuri kuweka kwa wakati. Madhal wakati umeshaingia, ikawa watu wamewafikiana kwamba tuwe tunaadhini wakati kadha, tusali wakati kadha, ikawa watu wote wanajua, ili mtu asichelewe kuja kusali jamaa. Hii ni nzuri, kitu kizuri sana. Mipangilio ndio mambo ambayo Uislamu unapenda, lakini tujue kwamba kwa hivyo hapa liduluki shamsi ila ghasaqi llail, maanake salatu dhuhur na asri na maghrib na isha zimetajwa katika aya hii. Tayib, subhi iko wapi? Wa Qur'an al-fajr. Mufassirina wote wanasema Qur'an al-fajr biqasdi nini? As-salat al-fajr. Na ikasema Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Wakatafsiri mashhuda, tashhaduhu al-malaika, wanashuhudia malaika wanasali kwa wingi, malaikatu layl wa malaikatu nahar. Shift inabadilishwa baada ya saa subhi. Shift ya nini? Waliokaa usiku wanaondoka, waliokuja wanaofanya kazi ya mchana wanakuja zao tanzili, na wote wanakutana katika salati, katika salati. Ndio kwa rakaa mbili tumewachiwa tusali, wallahu alam, bikasti kwamba nini, huenda ikawa nini, ikawa kwa sababu ya rakaa mbili msome Qur'ani kwa wingi na kwa urefu zaidi. Ndio kwa maana binadamu Muislamu anapokuja msikitini na moyo wake akili zake bado hazifikiri jambo lote la dunia la kidunia, akaja akasikiza Qur'ani kwa urefu, sio kusoma aya mbili au moja tatu kisha la ukalipua ukarukua, la, isikilize Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameita salatu subhi, amebadilisha sala, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi layl, lakini hapa hajasema wa salati alfajr, akasema wa Qur'an alfajr.
Likathrati qiraati alquran fiha, kwa kusoma sana. Hata pengine sababu ya kuacha rakaa mbili badala ya tatu au nne kwa sababu ya nini? Upewe fursa ya kusoma zaidi Qur'an. Inna Qur'ana fajri kana mashhuda, inashuhudiwa na malaika. Kwa hivyo hapa Mtume saa sallam anatuelezea hii hadithi qudsi kwamba Mwenyezi Mungu ameitaja Qur'an sura al-Fatiha kama sala, nimeigawa sala nisfain baini wa baina abdi, mimi na mja wangu nisfain, wali abdi ma saal, ama ile sehemu yake ya mja wangu anachokiomba yale yake, fursa nampa, omba, itlub, omba unachokitaka. Kwa hivyo akasema nini? Qala, asema fa idha qala al-abd alhamdulillahi rabbil alamin, hii anaelezea sala bi maana sura al-Fatiha. Fa idha qala al-abd alhamdulillahi rabbil alamin, hakuna kauli katika aqwal Mwenyezi Mungu anaipenda kwa kweli mja kuisikia kauli nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina maana kubwa. Sura tano tumeona imeanza kwa nini? Kwa alhamdulillah rabbil alamin, Fatiha na Kahf na Saba na Fatir na hivi sura moja wala nyingine sura ngapi? Tano zote hizi zimeanza kwa nini? Na Fatiha. Kwa hivyo sura hizi zimeanza kwa alhamdulillah rabbil alamin, na katika afdal sura, na kuna hadithi huenda ikawa ni dhaifu labda kwamba lakini na uzito wake kwamba sahabi nimesahau jina lake amekaa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nitakufundisha sura adhamu sura fi Qur'an kabla hajatoka msikitini. Kakaa kakaa nasubiri kwa hamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka, akamwambia Rasulullah, umeniambia utanifundisha hadithi, mbona hujaniambia? Kaambia aya kia hiya al-Fatiha, kaambia sura al-Fatiha, surati al-Fatiha ambayo bila kusoma sura hii sala yako inakuwa nini? Inakuwa haijatimia. Tayib, fa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah, Mwenyezi Mungu anasema kuambia malaika almuqarrabun almala al'a, anaambia hivi malaika, anasema hamidani abdi, amenihimidi, amenisifu mja wangu. Mwenyezi Mungu anakutaja wewe na unasoma alhamdulillah, na usifikirie alhamdulillah anaisoma imamu wewe husome. Wewe kwa niaba yako imamu anakusomea salati zote za nini na kudhihirisha sala za nini za kutoa sauti jahr, eh? Na sala za jahr ziko ngapi? Tatu, sio? Salatu subhi na maghrib na isha, na sala mbili al-asr na dhuhur, sio dhuhur na asr. Pana hikma pengine, wallahu aalam, kwa nini hizi ziweza kudhihirisha na hizi za kusiri. Labda tukifikiri, ikiwa mtu amewahi kujiuliza kwa nini dhuhur na asri sala kimya kimya na sala tatu nyingine za kutoa sauti, eh? Labda kwa sababu mmoja zamani watu walikuwa hawana taa, kwa hivyo lazima imamu atoe sauti ili wa nyuma apate kusikia, eh? Wapate kujua sasa hivi sala inasomwa, sasa hivi na rukuu, lakini salati dhuhur na salati maghrib katika kiza na isha, hasa kulikuwa na mawingu au sio, siku za kiza, si siku za mwezi, inakuwa nini? Inakuwa watu haonani, labda ikawa ndo kujahilisha, eh? Na sala za siri adhuhur na alasri, kwa sababu mnaonana, eh? Nyote mnaonana, kwa hivyo kazi wacha siri. Moja katika sababu nasema wallahu aalam, sina hakika. Na pia sababu nyingine, Qur'ani hii uzuri wake, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, nisomee Qur'ani, nikusomee ya Rasulullah, wafika unzil, umeshushiwe. Kaambia napenda kusikia kwa mwingine, napenda kusikiza kwa mwingine. Akaanza kusoma, akasoma, akasoma, mpaka ilipofika aya fakaifa idha jina min kulli ummatin birasulin wajina bika ala haulai shahida. Kaifa jina min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida. Aya hii alipoisoma itakuwaje siku hiyo? Kila umma, kila mtume na kaumu yake atakuja, tutakuwa shahidi wa kaumu yake, na tutakuleta wewe ya Muhammad, uwe bihaula haulai wote kwa wewe ndio shahidi wao. Akamwambia hasbuk, Ya Ibn Mas'ud, bas bas hasbuk. Hii kauli hasbuk katika mashindano yetu ya Qur'ani ni katika sunna, eh? Katika sunna hasbuk au hasbuki, mwanamke akisema hasbuk pia, eh? Kaf fatha kaf kasra kwa mwanamke, madha unasimama bas hasbuk. Halafu akasema namtazama Mtume, faidha ainahu taghrifan, macho yake yanamiminika, yanachuruzika, sio yanatoka, yanachuruzika machozi. Subhanallah, maneno makubwa sana. Kwa hiyo unaposikia Qur'ani kwa mtu mwingine, ile aya unaisoma siku zote haikupigi kama unapomsikia mtu mwingine anaposoma. Kwa hivyo kuna Mwenyezi Mungu anataka wewe unasikiliza zile sura ambazo hazipo katika akili yako, haziko hadhir katika akili yako ya juu juu, ziko mwenyewe umezihifadhi mfano, lakini anakuwa imamu anakukumbusha anaposoma, eh? Kumbe ana unapoisikiliza baadhi ya maana katika aya zinakuja pale, kweli wallahi, tazama aya wanakusudia nini maana, kumbe sura hii ina uzito na kumbe mambo mengi sana unapata kujifunza kutoka na imamu wako anaokusalisha salati jahria, za kutoa sauti. Na halafu Mwenyezi Mungu anakupa fursa nawe pia katika sala zako za siri usome sura unazotaka wewe, sio? Kwa hivyo unapata yote mawili mazuri, eh. Kwa hivyo kuna hikma, wallahu aalam, hikma nyingine chungu zima Mwenyezi Mungu mwenye kujua. Kwa hivyo hapa anasema malaika anaambiwa na Mwenyezi Mungu hamidani abdi, anaposoma alhamdulillah rabbil alamin, malaika wana Mwenyezi Mungu anaambia malaika hamidani abdi, amenihimidi. Fa idha qala arrahman arrahim, anaposema katika kusoma fatha yake arrahman arrahim, qala athna alayya abdi, amenisifu mja wangu. فإذا قال الرحمن الرحيم أثنى، قال أثنى على عبدي. فإذا قال akisema maliki yaumiddin, mfalme wa siku hiyo siku, asema majadani abdi, amenitukuza mja wangu. Wa idha qala iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu takuabudu na wewe tu tunategemea msaada wako. Qala, anasema Mwenyezi Mungu kumwambia malaika, hadha baini wa baina abdi, hii baina yangu mie na baina mja wangu. Wali abdi ma saal, na mja wangu nitampa chote anachokiomba. فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال هذا لعبدي, hii yote kwa ajili yake, anaomba mwenyewe, anajiombea nafsi yake, au sio? Wali abdi ma sal, hadha liabdi, hii kwa ajili ya mja wangu. Wali abdi ma sal, nampa anachokitaka mja wangu. Rawahu Muslim na amesahihisha Al-Albani. Katika hadithi nyingine hizi kuhusu nini? Sura nini? Sura Fatiha, kisa maarufu cha mkubwa wa kaumu fulani, wakati masahaba wako njiani aliumwa, akasema kuna min hal minkum min raq, yuko mwenye kuanza kumsomea huyu sayyid qaum Salim. Anasema kwa hivyo kama kuna mtu anaweza kumsomea. Sasa masahaba anasema kunna fi masir, hadithi ya Abu Sa'id Khudri anaelezea anasema kunna fi masir, katika msafara masahaba lana, fanazalna fajaat jariyatan, tumesimama pahala, akaja mmoja katika watumwa akasema na sayyid alhayy Salim, anasema huyu mkubwa wa kitongoji hichi ni mgonjwa, wa in nafarana ghaib, wa inna nafarana ghaib, watu wetu wanaume wengi wametoka nje, ikiwa katika kuwinda au kwa sababu nyingine. Fahal minkum raq, yuko mwenye kuweza kumfanyia dawa. Faqama maaha rajulun ma kunna nabanhu biruqya, tulikuwa hatumjui kwamba huyu ndo msomaji wanaweza kufanya kwamba wanaweza kumtibu katika watu wenzetu. Sasa akaenda zake, faraqahu faburia, akamsomea somea akapona. Faamara lahu bi 30 shaa, akaamrisha apewe nini, mbuzi au kondoo 30. Wasaqana labanan, tukanywesha maziwa. Falamma rajaa, aliporudi, qulna lahu akunta tuhsinu ruqya au kunta tarqi, au kunta tarqi. Aliporudi kwetu tukamwambia, wewe ulikuwa ukijua kuponesha watu, kusomea watu, ulikuwa ukifanya kazi hii?
Qala la wallahi ma raqaitu illa bi umm alkitab, sijamfanya chochote wala sijamsomea ila kwa umm alkitab. Na umm alkitab moja katika majina ya sura al-Fatiha. Faqulna la tuhadithu shay'an, msizungumze jambo lolote, nyamazeni kimya, hatutaki maneno mpaka tufike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo muhimu sana, unapokuwa kuna ugomvi, kaanza fitna, kaanza maneno, jaribu kusimamisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya katika Bani Mustaliq, wanarudi katika vita Muhajirina wal Ansar walipokuwa pamoja, wale nani wanafiki, kiongozi wao Abdullah ibn Ubay bin Salul kasema maneno makali sana juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Najua nini? Najua watu wa Muhajirina walikuja Madina, mefika hadi kuinua mkono watu wa Maka kutupigia mtu wetu, watu wa Madina. Munafiki huyo anasema khalas, wanafanya wanavyotaka, wameshakuwa wao ndo mabwana sasa. Tazama maneno na huyu munafiki mkubwa huyu Abdullah ibn Ubay bin Salul akasema nini? Akasema wallahi kweli wamesema Warabu, sammin kalbak yakulk, mnenepeshe mbwa wako mpaka utakuja akakula wewe. Maana wamekuja kabisa, maneno mazito sana. Na mtoto mdogo kasikia na miaka 10 11, akaenda akamwambia Mtume sasa, akaambia labda hajasikia, labda hajasikia, labda nini, akababaisha. Watu wanaanza maneno, vipi waweza kusema juu Mtume yuko wapi? Tumu maneno, akasema Allah, fungeni fungeni virago vyenu, watu ondoke. Babaisha, lete kitu ili watu wasiendelee kauli. Huko chuma kinashuka baadaye, sura Munafiqun ikaeleza yote habari. Almuhimu tuje katika nini, katika masala nini, Hatusiseme kitu mpaka kwa Mtume sasa mwenye kuamua. Kimya, hatutaki maneno ndio tukagombana. Twendeni. Wakachukua mbuzi wao. Sasa faqulna la tahadithu shay'an hatta nati au nasala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, mpaka tufike kwa Mtume tukamuulize. Basi falamma qadimna al-Madina dhakarnahu lin-nabi, tukafika Madina tukamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala wama kunna yadrihi wama kana yadrihi, na kitu gani kilichomfanya akajua annaha ruqya, kwamba hii sura al-Fatiha ni ruqya, unaweza kutumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutaka shifa. Kwa hivyo aksimu, gawaneni, gaweni, wa adribu li bisahm, na mimi nipigeni sehemu yangu. Hii rawahu al-Bukhari, katika hadithi ya Bukhari. Hii kuhusu nini? Kuhusu sura al-Fatiha. Kuhusu sura al-Baqara zimekuja pia hadithi sahihi ndani yake. Abu Hurairah anasema radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la taj'alu buyutakum maqabir, msifanye majumba yenu kama ni makaburi. Inna shaytana yanfir min albayt alladhi tuqra'u fihi sura al-Baqara, shetani anakimbia anafili katika nyumba nini? Nyumba ambayo husomwa sura al-Baqara. Hii rawahu Muslim. Na alafu pia Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala, asema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qaraa bil ayatayn min akhir surati al-Baqara, min surati al-Baqara fi laylatin kafatah. Anasema Ibn Mas'ud kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote mwenye kusoma aya mbili min akhir surati al-Baqara za mwisho, amana rasul mpaka mwisho. Kwa hivyo fi laila, usiku, kafatah, hizi zinamtosha, zinamtosha kwa kupata kila anachokihitajia. Anahitajia utulivu, anahitajia baraka, anahitajia ghufran, anahitajia mambo chungu zima ili Mwenyezi Mungu ampe, basi zinamtosha. Rawahu Bukhari. Anasema pia katika hadithi nyingine, man qara ayat al-kursi, qala sura al-kursi dubura kulli salah, dubura kulli salatin maktuba, mwenye kusoma ayat al-kursi mwisho wa kila sala za fardhi, lam yannahu min dukhuli janna illa an yamut, hakuna chochote kitachomzuia asiingie peponi ila basi kifo basi, madha yuko hai hai, akifa basi ataingia peponi. Na hii hadithi sahihi katika Jami' Saghir imechukuliwa. Kwa hivyo ukitizama hadithi nyingi sana, na tutasoma sasa hivi hadithi ya Al-Imran pia, an Abi Umama al-Bahili qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Abu Umama yasema al-Bahili, iqra'u al-Quran, someni al-Quran, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi.
Na hii dalili kuonesha kwamba chochote unachokisoma Bakara, chochote unachokisoma basi ujue kwamba hii ina baraka. Na tazama aya inasema wanunazilu katika sura Isra, wanunazilu min alqur'ani, min alqur'ani, chochote katika Qur'ani, hata neno moja eh. Wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Na aya nyingine katika sura Yunus pia inasema nini? Aya 57, qad jaatkum, imekujieni mauidha min rabbikum, mola wenu wa shifaun, na imekuja shifaa lima fi sudur, kuondoa magonjwa ya moyoni wa hudan, na hidaya, wa rahma. Mambo mangapi haya? Kad jaakum, kad jaatkum, moja ni mauidha min rabbikum, la pili ni shifaun lima fi sudur, la tatu nini? Wa hudan, hidaya, na la nne wa rahmatun. Basi kwa nani? Lilmuminin. Na hizi ndio dalili wanasema kwamba chochote. Sheikh Ramadhani ibn Abdul Aziz Masri huyu anasema chochote ukisoma Qur'ani, na yeye pia ilikuwa tusome leo baadhi ya hadithi anozisifu, lakini kasema kitu cha mwanzo tujue kwamba lau qara ayatun, yeyote aya naisoma, anasema Abdurrahman, Dr. Abdurrahman Ramadhan ibn Abdul Muiz, Dr. Abdurrahman ibn Abdul Muiz, nakuja katika vipindi vingi katika vipindi vya dini. Huyu anasema leo ukisoma aya yote biniati shifa, Mwenyezi Mungu atakupa shifa. Ukisoma nia yote biniati baraka, Allah anampa shifa, anampa baraka hasabu nia. Na dalili akatoa hizi aya hizi mbili, Alquran kulluhu bisifatin amma, kama ilivyokuja hapa, Qurani yote kwa ujumla basi ni baraka na shifa na zina fadhila nyingi sana. Fa innahu yati yawm alqiyamati shafian li ashabihi, inakuja siku ya kiyama ikiombea shafaa na msamaha kwa watu wake. Iqra'u Zahrawain, hizi Zahrawain ma huma? Al-Baqara wa surat Al-Imran. Sura mbili hizi Mtume sasa ameziita Zahrawain. Fa innahuma ta'tiyani yawm alqiyama, zitakujia siku ya kiyama kaannahuma ghamamatan, kama kwamba mawingu, mapande mawili ya mawingu, au kaannahuma ghayayatan, au kaannahuma firqan min tayr sawaf, kama makundi mawili ya ndege waliojipanga hivi, unaona kiza juu yako, ikiwa kuna jua kali halikufiki na kukinga. Kadhalika hizi zinakuja sura hizi mbili zinakukinga na nini na kukutetea mbele ya Mwenyezi Mungu katika umuhimu wa sura hizi mbili min tayr sawafu tuhajjani an ashabihima, zinatoa hoja za kukudefend na kukutetea mbele ya Mwenyezi Mungu, zinatoa hoja kwa ashabi wale wenye kusoma hizi. Iqra'u surat al-Baqara, someni sura al-Baqara, fa inna akhdhuha baraka, kuichukua hii kwa kuisoma mna baraka chungu zima ndani yake. Watarkuha, na kuikiacha, hasra, majuto, utakuja kujuta siku hiyo, angelijua angekuwa nasoma kila siku. Akhdhuha baraka watarkuha hasra, kuichukua ni baraka na kuiacha majuto, kwa sababu kwa kuona faida yake. Wala tastati'aha albatala as-sahara, yani wala mashaitani wala wachawi wala nani hawaiwezi sura hizi mbili, Al-Baqara wa Ali Imran. Taban kuna pia tunamalizia darasa yetu kwa kuelezea hadithi sahihi kuhusu surat Hud. Abu Bakr radhiallahu anhu anasema, ya Rasulullah, qad shibta, umekuwa shebe, umekuwa mtu mzima. Ameona nywele kidogo nyeupe katika ndevu zake, akaambia umekuwa mzee. Akasema shaybatni Hud walwaqi'a, hizi ndio zinanifanya niwe mzee, mambo yaliokuwemo ndani yanashtua, mambo yaliokuwemo ndani ya kufanya yakitaka usitake. Kama utaijua Qur'an ukaisoma na mambo yaliokuwemo ndani, nywele zitageuka nyeupe, hazigeuki haraka. Ndio akasema shayabatni, zimenifanya niwe shebe, niwe mtu mzima, zimenizeesha yani. Shayabatni Hud walwaqi'a walmursalat wa amma yatasaalun wa idha shamsu kuwirat. Hii rawahu Tirmidhi na akasahihisha Imam Al-Albani. Akasema pia alayhi salatu wasalam, shayabatni Hud wa akhawataha, Shaibatni Hud wa akhawataha, zimenizeesha Hud na dada zake Hud kabla almashib, kabla kufikia leo umri wa kuzeeka. Na Hud wa akhawataha, hizo sura zinatajwa katika juu, Alwaqia na Mursalat na nyinginezo hizi. Taban akasema Mtume shaibatni Hud wa akhawataha min almufassal, katika sura za mwisho mwisho. Almuhim, natosha kwa leo hapa. Tunaona kwamba hadithi sahihi kuhusu baadhi ya fadhail za sura kadha wa kadha ziko na ziko nyinginezo. Hizi ni baadhi tuliotaja, lakini darsa leo tumechukua basi kuambizana kwamba nini, kwamba katika sura kadha kadha na kwa ujumla Qur'ani yote, basi yote kusoma baraka yote ndani yake, omba shafaa, omba baraka, omba Mwenyezi Mungu akuondoshee uzito, omba chochote unachokitaka. Kwa hivyo kama alivyosema Mtume sasa katika hadithi iliyopita kwamba kinachosomewa kwa nia yako basi Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa leo hadha inatosha kwa leo hadha, wallahu a'lam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب.